Mambo vipi mdau wangu? Kwa muda wa wiki mbili kwa kweli nimekuwa busy sana na msiba. Ulitokea msiba wa naweza kusema wachungaji wangu wa muda mrefu, Mchungaji Kyara na mke wake. Nilishare nadhani kwenye posti moja hivi nikawa nimezungumzia kwamba waliumwa kwa pamoja corona na wamefariki ndani ya mwezi wa 9. Wote walikuwa wamelazwa Aga Khan, mama akafariki tarehe 9, kazikwa tarehe 16, baba akafariki tarehe 29. Kwa hiyo wamepishana tu siku 20. Ulikuwa kwa kweli ni msiba mzito sana. Kwa wale ambao wananifahamu siku nyingi, hawa ni wachungaji wangu. Nilikuwa nasali pale kanisa la Mchikichini, Ilala. Kwa hiyo jana ndio baba amezikwa. Nilivyokuwa kuna baadhi ya watu nilikuwa nawaambia niko msibani, niko msibani. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa msiba wenyewe. Mama mchungaji alifariki tarehe 9, mama mchungaji Kyara, na akazikwa tarehe 16, alafu baba alifariki tarehe 29, akazikwa jana tarehe 6. Basi kwa hiyo sasa hivi mimi narejea katika shughuli zangu za kawaida na nataka tuendelee pale ambapo na nimekuwa nikiwapa update kwenye peji yangu ya shughuli au harakati ambazo nazifanya kila siku. Moja kati ya program kubwa ambayo kwa sasa naifanya ni WanawakeLive Mtaani Kwako, ambapo tunakuja kwenye level ya kata. Na unapozungumzia kata, kiongozi mkubwa ni diwani. Kwa hiyo tunashirikiana na madiwani katika kuwawezesha wanawake. Lengo la hizi program ni kuhakikisha tunawawezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tunatarajia sana kuwa na fursa nyingi za uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, masuala ya mikopo, lakini elimu za ujasiriamali, biashara na vitu vya namna hiyo. Lakini sambamba na hayo tunaingiza pia masuala ya afya. Kama unavyofahamu, mimi ni balozi wa Uviko 19, lakini pia magonjwa yasiyoambukiza, lakini mambo ya udumavu hasa kwa watoto chini ya miaka 2, kwa sababu unajua nadili na wanawake na mtoto akidumaa manake yani ni mama ana play part kubwa sana kuhakikisha kwamba mtoto hadumai, au kama akidumaa basi pia inakuwa ni hivyo. Simaanishi kwamba baba hawashiriki, lakini nadhani wote tunaelewa tunapozungumzia malezi ya familia, mama anachukua role kubwa. So pia masuala ya afya tunayaingiza kwenye platform yetu au kwenye WanawakeLive Mtaani Kwako na WanawakeLive kwa ujumla. Lakini pia masuala ya mazingira, kama unavyofahamu, wanawake wana nafasi kubwa sana ya kuhifadhi na kutunza mazingira, na mimi kama balozi wa mazingira pia ni kitu ambacho nakitilia mkazo katika program zetu. Sambamba na hayo, sasa hivi tuna rais ambaye kwa bahati nzuri ni mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo ni jambo jema kutambua hilo na sisi kama wanawake kujivunia na kumuunga mkono rais wetu ili katika awamu hii ambayo wanawake tumekaa kwenye usukani basi tuweze kufanya vizuri. So nachotaka kuwakumbusha wadau ni kwamba katika programu hizi za WanawakeLive Mtaani Kwako tunatarajia kupata ushirikiano mkubwa hasa na madiwani, kwa sababu tunakuja kwenye ngazi ya kata zenu, na katika video zangu za nyuma nimewahi kuomba ushirikiano. Kwa hiyo kama we ni diwani umeona video hii na ungependa tuje kwenye kata yako kwa ajili ya kuwezesha wanawake, tushirikiane katika kuwawezesha, unaweza ukafanya mawasiliano na sisi. Namba zetu za ofisi ni 0783137777. Uwezeshaji, tunatamani sana wanawake waweze kusimama kiuchumi. Kwa sababu tunaamini nguvu ya mwanamke ni uchumi. Mwanamke anapokuwa na uchumi mzuri anakuwa na nguvu, anakuwa na maamuzi. Lakini vile vile tuweze kumjengea uwezo wa vitu mbalimbali. Kwa maana hiyo, pamoja na kwamba tutajikita sana kwenye swala la uwezeshaji wanawake kiuchumi, ni vizuri pia tukaangalia kwenye masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii ni sawa pamoja na wanawake kujua haki zao za msingi na namna ya kuzipigania, au pale ambapo sisi tunaweza kuwaunganisha na wadau, wasaidizi wa kisheria au wanasheria waweze kuwasaidia, kwa sababu ni wazi tunafahamu Wanawake wanapitia changamoto nyingi sana kwenye jamii, wanadhulumiwa haki zao, wanapigwa, wananyanyasika, mambo ni mengi. Kwa hiyo kama wadau, sio lazima uje kwa maana ya kutoa pesa katika platform yetu, hapana. Ukiweza kujitoa kwa ajili ya kuja kutoa msaada wa sheria, ukiweza kujitoa kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Nakumbuka mara ya mwisho Yombo pale tulikuwa na wanawake wachache ambao walitamani kuwezeshwa kuweza kuanza biashara, na sisi tuliwaambia msitarajie kupata pesa, lakini hebu orodhesha baadhi ya vitu ambavyo unahitaji, unaamini kwamba ukipata hivi vitu unaweza ukaanza biashara. Kwa hiyo wadau si lazima mje na pesa kwa maana ya kuwapa wanawake hela, hapana. Na moja ya kitu ambacho pia tunawasisitiza wanawake ni kwamba lazima tuzitambue fursa na tuzitumie kuweza kubadilisha maisha yetu. Sasa fursa ni pamoja na kuweza kujua ni kwa namna gani katika mazingira yako unaweza ukayafanya yale mazingira yakakuwezesha wewe kuweza kuendesha maisha vizuri. Kwa hiyo wadau, karibuni, tushirikiane, twende pamoja kwa wanawake, tukawawezeshe wanawake. Ni kitu kizuri kwenye jamii, unafanya biashara zako lakini unarudisha kwa jamii. Na wanawake ni kundi kubwa kwenye nchi hii, 51% ni wanawake, na walio wengi bado wako katika kiwango cha chini. Na hao ndio ambao sisi tunadili nao kwa maana ya kutaka sana kuwawezesha. Ni wanawake ambao bado hawajajikomboa. Wanawake walioweza kujitegemea, kujikomboa, wanaweza kuwa na misimamo, ni wachache. Sasa naomba sisi wachache ambao kwa kweli tumejitahidi kujikwamua kwenye jamii yetu, twende tukawasaidie wenzetu nao waweze kujikomboa. Lakini pia wadau mbalimbali, karibuni sana, tuendeni pamoja kwenye ngazi ya kata tukawawezeshe wanawake. Nadhani ni kitu ambacho ni kina baraka, ni kitu chenye baraka. Unajua wanawake kule ukienda kuangalia wala hawahitaji mambo makubwa. Mtu anaweza akakwambia mtaji wake anaohitaji ni shilingi 10,000 au 20,000 mtaji. Sawa, hatuendi kugawa pesa, lakini fikiria kama mtu akiweza kupata kitu cha thamani ya 20,000 kwake ni mtaji. Ni vitu gani tunavyo huko majumbani kwetu ambavyo tunaweza tukawasaidia navyo wakaweza kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ushirikiano wenu kwenye hii programu yetu ya WanawakeLive Mtaani Kwako. Nikisisitiza hasa madiwani, mtukaribishe kwenye kata zenu. Madiwani hao ndio wenyeji wetu. Of course madiwani na maafisa maendeleo wa kata, wale ndio wenyeji namba moja. Kwa hiyo tutashirikiana na watu wengine ambao kwa pamoja lengo letu ni moja, tuweze kwenda kumkomboa mwanamke wa Tanzania. Ajikomboe kiuchumi, lakini ajikomboe kijamii pia. Si vizuri kuacha wanawake wananyanyasika, wanateseka. Wakati mwingine wanachohitaji ni elimu tu, aweze kuzifahamu haki zake za msingi na aweze kuzisimamia. Kwa hiyo tukifanya hayo kwa pamoja, ndugu zanguni, nina imani mimi kama mbeba maono haya ambaye ndoto yangu kubwa ni kuona wanawake hawanyanyasiki kwenye jamii na hawafanyiwi vitendo vya ukatili, na imani tukiweza kwenda kwenye kata nyingi as much as we can, binafsi nitakuwa nimefikia malengo. Lakini pia najua wewe kama mwananchi wa Tanzania kushirikiana nasi kwenye hii platform kusaidia wanawake, it's a good cause. Ni cause nzuri sana ambayo inaleta baraka kwako binafsi na kwa vizazi vyako. So nasisitiza tena, mawasiliano yetu ya ofisi ni 0783 137777. Karibuni sana kuwainua wanawake, kuwawezesha wanawake na kuikomboa jamii yetu ya Tanzania. Asanteni sana.